Ni sifa gani mbegu yako ikiwa nayo haiwezi au utashindwa kumtungisha mwanamke mimba? Cha kwanza, kuna kitu tunaita aspermia. Aspermia ni wewe mwanaume unakuwa hauna uwezo wa kuzalisha mbegu kabisa. Kwa hivyo kama hauna uwezo wa kuzalisha mbegu kabisa, maanake ni kwamba wewe utakuwa hauna uwezo wa kumtungisha mwanamke ujauzito. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa azoospermia. Azoospermia maanake ni kwamba wewe unakuwa unatoa maji, unamwaga, unatoa maji, lakini yale maji yanakuwa hayana mbegu. Kwa hivyo wewe unahisi umefika, umetoa mbegu, lakini kumbe ni maji yasiyokuwa na mbegu. Kwa hivyo ukiwa pia na hali hii, kwa kweli itakuwa ni ngumu kuweza kutungisha mimba. Lakini mbali na hivyo kuna kitu kingine tunakiita oligospermia. Oligospermia manake ni wewe unazalisha mbegu chache. Kwa kawaida inatakiwa uzalishe mbegu kati ya milioni 20 mpaka milioni 35. Zisipungue milioni 15 na zisizidi milioni 39. Zikizidi ni changamoto, lakini pia zikipungua ni changamoto. Kwa hiyo wewe ukiwa una hii oligospermia, manake wewe unakuwa unazalisha mbegu chache chini ya milioni 15. Hali hii itakuathiri wewe na itakupelekea ushindwe kumtungisha mwanamke ujauzito. Lakini pia kuna hali nyingine inaitwa polyspermia. Polyspermia ni mwanaume anakuwa anazalisha idadi nyingi sana ya mbegu zaidi ya milioni 39, zaidi ya milioni 40, ambayo hali hii nayo inaathiri namna ya mwanaume kuweza kumtungisha mwanamke ujauzito. Tutakuja kuona ni kwa namna gani. Lakini mbali na hivyo kuna kitu tumezungumzia, kuna kitu inaitwa necrosospermia. Tunamaanisha kwamba unakuwa unazalisha mbegu, lakini hizi mbegu zinakuwa zimekufa, haziko hai. Kwa hiyo utakuwa hauna uwezo wa kumtungisha mwanamke ujauzito. Mbali na hivyo kuna kitu kinaitwa teratospermia, ambayo hii sasa ni hali ambayo mbegu zako ambazo unazozizalisha asilimia zaidi ya 70, over 70% ya sperm ambazo umezizalisha zinakuwa zina umbo ambalo si la kawaida. Sperm tulisema inatakiwa iwe ina sehemu tatu. Mbegu yako inatakiwa iwe ina kichwa, iwe ina mwili na iwe ina mkia. Lakini kwa hawa watu ambao wanakuwa wana hii hali ya teratospermia, wao mbegu zao zinakuwa hazina umbo la kueleweka. Unakuta mbegu ina vichwa viwili, mbegu ina kichwa cha duara kabisa, mbegu haina mkia, haina mwili, ina mikia miwili. Hivi vitu vyote vinaathiri namna ya mbegu kuweza kusurvive, lakini pia kuweza kufanya ile motility yake. Lakini mbali na hivyo kuna hali nyingine inaitwa asthenospermia, kwamba katika mbegu ambazo unazozalisha zinakuwa zina reduced motility, zinakuwa hazina uwezo wa kumove, wa kutembea. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kumtungisha mwanamke ujauzito. Lakini kuna hali nyingine inaitwa oligoasthenoteratozoospermia, kwamba huyu yeye mbegu anazozizalisha zinakuwa zina muunganiko wa vitu vitatu ambavyo vyote si vya kawaida. Cha kwanza, zinakuwa ni chache, kwa maana ya kwamba zinakuwa ni chini ya milioni 15, lakini pia hizi na uchache wake wote zinakuwa zina reduced motility, zinakuwa hazina uwezo wa kutembea ipasavyo. Lakini mbali na hivyo unakuta asilimia zaidi ya 70 zinakuwa zina umbo ambalo si la kawaida. Kwa hivyo ukiwa na hali hizi inakuwa ni ngumu kwa wewe mwanaume kuweza kumtungisha mwanamke ujauzito.